Watu wengi wamekuwa wana mtazamo tofauti kwa mwanaume akimpa mimba binti alafu akamkimbia. Yaani mwanaume akimpa mimba binti akamkimbia asilee mtoto wake. Watu wengi wamekuwa wakiwaonea huruma masingomaza, wamekuwa wakiwaonea huruma wanawake wanaolea watoto peke yao. Lakini mimi nitakuwa tofauti kidogo. Mwanamke mpaka unalala na huyo mwanaume mpaka unakubali kubeba ujauzito wake, ina maana ulikubaliana na chochote kinachoenda kutokea baada ya hapo. Kwa sababu unapokuwa na mwanaume kwenye mahusiano, tabia zake tu unajua kabisa kwamba huyu kenge nikimbebea mtoto atanitelekeza. Huwezi ukaniambia mimi eti ulipata mimba ukujua kama hilo janaume ulionalo ni pumbavu, ukujua kwamba hilo janaume ulionalo ni. Hakuna namna utatuambia eti ulikuwa hujui kama hilo janaume ulionalo ni kenge. Hakuna namna utatuambia hilo janaume ulilokuwa nalo kwenye mahusiano halina akili, kwamba ulikuwa hujui. Yaani unapokuwa kwenye mahusiano, mdada, unapokuwa kwenye mahusiano na mwanaume ambaye anashindwa kukuhudumia hata wewe mwenyewe, unafikiri ukimbebea mimba huyo kenge atalea mtoto wako? Si atakukimbia? Uko na mwanaume, lakini huyo mwanaume uliye naye unaenda kumbebea ujauzito. Mwanaume hakulipii kodi, halipi karo ya nyumba, halipi karo ya maji, mpaka vyakula ambavyo umeviweka kwenye friji lako, labda ni chakula cha mbwa au chakula cha mtoto wako, anakula, alafu alipi chochote. Huyo mwanaume ndo unafikiri ukimbebea mimba atatulia? Atakukimbia. Una date na mwanaume ni malaya, unatembea na mwanaume hana kazi maalum, unajua kabisa huyo mwanaume wako ni winga, hana kazi maalum. Unafikiri winga hata kimbia mtoto? Winga hata kimbia majukumu? Unatembea na mwanaume dalali, unatembea na mwanaume kazi yake ni kukaa kijiweni kuzungumzia maisha ya watu, chifu ana hela au hana. Unategemea hilo janaume litalea mtoto wako? Kwa hiyo mimi binafsi siwezi kuwalaumu wanaume waliokimbia ujauzito au waliokimbia mimba. Yaani mwanaume yoyote ambaye hahudumii mtoto wake, mama yule mwanamke aliyepata mimba kwa huyo mwanaume ndio mpumbavu. Sisemi masingomaza wote ni wapumbavu, lakini kwa akili za kawaida huyo mwanaume umeishi naye kabla hajakupa ujauzito na tabia zake unazijua, ulianzaje kubeba mimba ya huyo kichaa? Wewe unabeba mimba ya janaume muda wote sio hata niongeaje. Unatembea na mwanaume hakulipii chochote kwenye maisha yako, hajawahi kukufanyia chochote, lipo tu kama kenge, alafu bado unalibebea ujauzito, alafu unategemea.